Piga mpira mmoja mrefu mbele kule sasa kwa Prince Mpumelelo Dube. Anaweka bao la kwanza Prince Mpumelelo Dube kwa upande wa Azam. Prince Mpumelelo Dube left foot yake inakwenda pembeni kwenye lango la Biashara United. Bao la mapema sana na akiwa anamuita Bryson Rafael Nkulula, coach George Lwandamina. Huku nao moto ndio umeamka kwa mashabiki wa Azam FC. Hawaelewi ambacho kimetokea katika benchi la timu ya Biashara United. Hiyo hapo mpira mmoja mrefu ambao ulikuwa umewekwa, Abdul Majid Yahya Mangalo alikwenda kulamba nyasi, lakini mpira kwenda kuchezwa na Prince Dube akaiweka kambani. Alikwenda kudive mlinda mlango Jones Mgore aliugusa, lakini mpira ukuwa na kasi sana, ile shuti inakwenda kambani na kuiandikia bao la kwanza Azam Football Club. Mathias Kigonya unaona kama ameassist ule mpira kwa Prince Dube. Leo ametoa assist Mathias Kigonya. Salam Abubakar Showboy shaka pembeni kwa Mudathir kwa Niklaus Wadada wa Kiro. Salam Abubakar, pasi nzuri sana kwa Eid Selemani Ali Nado. Salam Abubakar kwa Eid Selemani, muda anaweka ndani, Mudathir Yahya Abbas anakwenda kuweka mkwaju ule kambani kwenye lango la Biashara United. Mudathir Yahya Abbas, setup zilikuwa zinapigwa tu pale kwa Eid Selemani Ali, kwa Salam Abubakar Showboy, zikarudishwa rudishwa tu pale, huelewi elewi tu, lakini mkwaju ambao umekwenda pembeni kwenye milingoti mitatu ya Biashara ikamwacha Daniel Jonas Mgore amehamaki kweli kweli Mgore. Hiyo hapo ilianza kwa Nicholas Wadada, kwa Salam Abubakar Showboy, Eid Selemani Ali, setup ikawa inatengenezwa, uharaka ulikuwa hakuna. Muda akaiseti akaiweka kambani taratibu sana mbali kule, ikamtesa Daniel Jonas Mgore na kuandika bao la pili kwa vijana wa George Lwandamina. Azam Football Club wakitangulia namna hiyo, bao la pili kwao Azam FC. Biashara United bado wanajaribu kusogea ama kusubiri